Ya Mapato Tanzania TRA Zanzibar imesema mapato yanayokusanywa kutoka vyanzo vya mapato Zanzibar huingizwa hazina na kutumika kwa shughuli za maendeleo na huduma za jamii visiwani hapa. Hayo yameelezwa na Kamishna wa TRA Zanzibar Bwana Salehe Haji Pandu alipokuwa akizungumzia maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi na mchango wa kodi katika kuharakisha maendeleo ya Zanzibar.
Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA hii inakusanya hayo mapato ambayo sio ya Muungano, ambayo ni yale ambayo mtu anaenda kununua kitu dukani, anaingiziwa, analipa ile gharama ya kile kifaa chenyewe, ndani yake kimejumuisha kodi. Kodi ile wanatakiwa wakusanye Mamlaka ya Mapato Zanzibar, kwa maana kwamba haya mapato sio ya Muungano. Lakini ushuru wa forodha, ushuru wa bidhaa wa kuingiza nchini, hayo ni mapato ya Muungano ambayo yanaingiza kwetu. Lakini vile vile na kodi ya mapato, mapato yanayotokana na biashara, ajira na uwekezaji, hayo ni mapato ya Muungano ambayo tumekubaliana. Sasa kuhusiana na mapato yapi yaende kwenye serikali ya Zanzibar na mapato yapi ambayo yenye serikali ya Muungano, makubaliano yaliyopo ni kwamba mapato yote yanayokusanya Zanzibar yanaingia katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo tunayapeleka idara ya hazina, hazina wao wanachukua mapato yao kwa ajili ya matumizi ya Zanzibar pekee.
Amesema ukusanyaji wa mapato Zanzibar umekuwa ukivuka malengo kufikia ongezeko la asilimia 11 kila mwaka.
Tuzungumzie mwaka 2022/23, target ilikuwa ni bilioni 454, lakini tulikusanya bilioni 455 ambayo ni almost ni asilimia 100. Ni asilimia 100. Lakini mwaka uliofuata ambao 23/24 tumekusanya bilioni 508 ambayo tumerekodi ukuaji wa asilimia 11 ukitoka mwaka 22/23 kuingia 24/25. Kwa hiyo ni kwamba tunaenda vizuri kwa sababu tumerekodi ukuaji wa makusanyo, kwa sababu hizi biashara zinazofanyika na maongezeko ya watu nayo yanaashiria ukuaji wa mapato pia, ingawa na huduma za kiserikali nazo zitakuwa zinahitajika zaidi kwa sababu watu wanaongezeka, wanahitaji huduma za jamii. Kwa hiyo tunaenda vizuri kwa staili hiyo, kwa maana kwamba mwaka juzi ilikuwa asilimia 100.3, lakini mwaka jana tulirekodi ukuaji wa asilimia 11 kutoka bilioni 455 kufikia bilioni 508.
Aidha amesema kabla ya mapinduzi ya Zanzibar hapakuwa na kodi ya mapato na serikali wakati huo ilitumia mapato ya zao la karafuu na nazi kuendesha serikali na kutoa huduma za jamii.
Nikieleza historia ya kodi kwa Zanzibar ni kwamba tukizungumzia kabla ya mapinduzi kulikuwa hakuna kodi hii ya mapato na ushuru wa forodha ambazo Mamlaka ya Mapato kwa Zanzibar, Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa Zanzibar inakusanya. Zamani kabla ya mapinduzi tulikuwa tunategemea sana uchumi wetu wa karafuu na nazi ambazo tukiuza nje ya nchi tulikuwa tunapata pesa za kutosha kiasi ambacho kabla ya mapinduzi tuliona kwamba wakoloni wanatunyonya. Sasa wakoloni kama wanatunyonya, tukaamua kufanya mapinduzi. Tulipofanya mapinduzi tu tukajikuta karafuu zetu tunauza kwa bei nzuri, tunapata pesa nzuri na hatimaye tukajenga majumba ambayo tunaita kwa sasa ni majumba ya Michenzani. Majumba haya ya Michenzani tukatengeneza na barabara kwa eneo la mjini, kwa wakati huo maeneo ambayo yalikuwa yanaitwa mjini. Nyumba za Michenzani zimetengenezwa katika sehemu mbalimbali ya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, lakini vile vile tumetengeneza ma TV ya rangi kwa kipindi kile. Sasa miaka ya 70 ndo tukaona kwamba uchumi wetu kidogo kama unaanza kupata upinzani. Sasa upinzani maana yake tukalazimika tukusanye kodi ya mapato na ushuru wa forodha. Wakati huo serikali ndio ilikuwa inaingiza bidhaa, lakini kwa sasa tulivyoona hiyo tukaleta hata biashara huria ili wananchi waingize bidhaa, tuwatoze kodi ya ushuru wa forodha kwa zile bidhaa ambazo tutaziona kwamba zina uhitaji huo. Sasa tulivyoingia hapo.
Akizungumzia huduma ya kutoa risiti kwa kutumia mashine, Bwana Pandu amesema mafanikio yameanza kuonekana na kuwataka wananchi kuongeza mwaka wa kudai risiti baada ya kupatiwa huduma madukani.
Wananchi wameshaanza kuzoea, kwa sababu wakati mwingine ukipata hali fulani hivi unalazimika kuizoea. Kwa hiyo kwa upande wetu wananchi wameshaanza kuizoea, lakini vile vile watu wa Wizara ya Fedha wanapotuwekea lengo la kukusanya sisi, maana yake wameangalia factors zote hizo, na baada ya kuangalia hizo factors zote, maana yake ndio wanatuwekea lengo. Sasa lile lengo sisi tunatakiwa tulitimize, kwa sababu viashiria vyote vinaonyesha vile vigezo ambavyo Wizara ya Fedha wameviangalia vya kiuchumi na kuona kwamba sisi tunatakiwa tukusanye kiasi hichi, na tunapokufikia maana yake sisi tumefanya kazi zetu inavyostahili. Kwa hiyo tunafanana fanana na mazingira halisi katika ukusanyaji wa kodi zetu, lakini ukitizama kutokana na malengo ambayo tunawekewa ni kwamba tuko vizuri, tumeshajiwekea kwamba sasa tuishi na mazingira ambayo tunayo. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo tunayo tunaenda vizuri, hatuna wasiwasi kutokana na ukusanyaji.
Unasema.